Anzisha sawa. NMB NMB
Kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho.
Ameipata wapiga picha.
Hivyo kwa mara ya kwanza katika uhai wa bunge letu hili la Tanzania tumeshinda vikombe vingi sana, na nyie mna nafasi yenu kwa sababu mlitusaidia kutunoa. Na nilikuwa na chati hapa kidogo na CEO kumwambia mmejitayarisha au mtakuja tena na mamluki. Sisi tuna vitambulisho vya ubunge, tutaonyesha sisi ni wabunge tunaocheza, na nyie mtatuletea vitambulisho kuonyesha kwamba ni wafanyakazi wa NMB, kwa sababu sisi tuko tayari sana. Tuko tayari na tunataka kwenda, hatuchukulii kama bonanza, tunachukulia ni mashindano. Na hivyo pamoja na kwamba mashindano haya au bonanza hii ina madhumuni yake kuboresha mashirikiano kati ya benki na sie wabunge, lakini vile vile kutusaidia kufanya interactions na kujuana, kwa sababu kama mnavyojua sisi ni wateja wazuri sana wa NMB na tutaendelea kuwa wateja wazuri wa NMB, na wengine katika capacity zetu za kibinafsi huko nje vile vile ni wateja wa NMB na tuna hamu sana kuendelea. Wewe unajua. Unajua sana. Kwa hali hiyo tunafurahi kwamba tumefikia hatua leo ya kukabidhiwa vifaa hivi ambavyo tutakwenda kuvitumia Mungu akipenda kesho kwa ajili ya mashindano yetu. Hivyo nikukaribishe uweze kuzungumza kama utakuwa na chochote. Karibu sana, asante.
Bwana, habari za asubuhi.
Salama sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichukue tu nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa kuja mahali hapa, lakini kwa kuipa nafasi tena benki ya NMB kuendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na wabunge, lakini pia na ofisi ya bunge. Kwa hiyo nichukue tu pia nafasi hii kuwataarifu sasa rasmi kwamba lile bonanza la Kivumbi na Jasho ni kesho. Tutaanza saa 12 asubuhi kwa matembezi kuelekea Chinangali. Tukifika pale tutakuwa na program pia nzuri tu, tutakabidhi vifaa kwa ajili ya hospitali yetu ya Uhuru, vifaa vya karibu milioni 50. Na baada ya pale sasa tutaingia kwenye Kivumbi na Jasho. Na mwenyekiti, nikutaarifu tu kwamba hata mimi mwenyewe nimejiandaa sana. Ndugu zangu, programu hii ya Kivumbi na Jasho ni programu ambayo tulianzisha mwaka jana, na sisi kwetu benki ya NMB ni programu ambayo itakuwa endelevu kila mwaka. Kwa hiyo tulianza rasmi mwaka jana na mwaka huu ni mwaka wa pili, na kama nilivyosema itakuwa endelevu. Na hii yote ni kuhakikisha tu kwamba tunaendeleza mashirikiano mazuri ambayo tunayo na wabunge wetu na ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo ni afya. Michezo ni biashara, michezo ni kazi. Kwa hiyo nadhani pia ni vizuri sana kwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi wanaendelea kuonyesha tu pia mfano kwamba na wao wenyewe wanaonyesha mfano kwamba michezo ni muhimu kwa nchi yetu na kwa vijana wetu na watoto wetu pia. Shughuli ya leo ni fupi kabisa, tunaenda kukabidhi sasa hivi vifaa ambavyo vitatumika kesho kwa ajili ya Kivumbi na Jasho. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nikutaarifu tu vifaa hivi vina thamani ya milioni 20. Kwa hiyo tutawakabidhi na nadhani baada ya hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya Kivumbi na Jasho kesho. Niwakaribishe sana wote, karibuni, njoeni tushirikiane, tucheze, tufurahi, tujenge miili yetu, tupate mazoezi. Lakini kama tulivyosema, baada ya michezo hii jioni kutakuwa na mchapalo. Mchapalo utatufanya tu relax baada ya kuwa na siku nzima ya mazoezi. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya mchana pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni sana sana kwenye mchapalo wa jioni. Wanasema kumwagilia moyo. Naomba niishie hapa na sasa nadhani tuko tayari sasa kukabidhi vifaa hivi. Asanteni sana.
Sasa yeah.
Basketball mjiandae. Sasa.
Volleyball wanaume.
Haya. Niko hapa.
Mheshimiwa Matiko, unaangalia huko. Unapoteza picha yetu. Yes.
Mzigo wenyewe.
Kwenda wapi?
Kiangalia hivi, angalia hivi ndio.
Okay. Yaani kwa
Wakongwe mna macho sana.
Eh?
Kwa hiyo observe mapema, niongee mkawa.
Kizuri kwa kweli. Kesho angalia hivi. Yes, tano kwa kweli. Thank you.
Na mwenyewe huko hapa.
Nipo hapa kwa Don.